Serikali za kaunti zinapojizatiti kujenga masoko mapya ya kisasa, Mkurugenzi mkuu wa ardhi na maendeleo ya mji katika kaunti ya Embu, Raymond Kinyua, alisema wanawasiliana na serikali kuu ili wapate fedha za kufanya marekebisho na upanuzi wa masoko.
We are reaching out to the national government to give us more funds to do the extensions and the improvements that we have spoken about.
Kaunti ya Embu inatarajiwa kujenga masoko haya katika maeneo ya Ina, Karurumo katika eneo bunge la Runyenjes, Mbuvori iliyoko eneo bunge la Manyatta kati ya maeneo mengine.
We want also to tie it together with the place we are headed to called Ena. Ena is also another very potential area with very many traders. If you go there during the market days, you realize there's a lot of activity, there's a lot of money in circulation.
Na ili kuboresha mazingira ya masoko yaliyoko, Kinyua alibaini kuwa wanajadiliana serikali kuu ili kuhakikisha wanarekebisha masoko yaliyoko.
We have gotten communication from the State Department of Housing, Urban Development and Metropolitan Affairs that there will be consultations with the governors over how we manage the renovations of the ESP markets, how we collaborate with the national government matters procurement and matters design.
Ujenzi huu unajia wakati ambao serikali ya kitaifa imekuwa ikijitahidi kuweka mitambo ya Wi-Fi ili kuwasaidia wakulima kuuza bidhaa zao mitandaoni.
Therefore, it's very, very important that we actually work together with the national government and the county government to ensure we bring services closer to mwananchi. The hustler can be able to come over here and do the businesses around.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.